Nishasahau simu. Wewe kazini nitaifuata.
Yaani we mtoto, siku zote hivi mamako mbona anatuwekeaga vitu vingi alafu wewe umenipunja kama hivi jamani? Eh? Kwa nini jamani sasa? Nyanya hizi mimi zitanitosha kweli jamani? Yaani hawa watoto. Haya sawa bwana, kama ndio umeniwekea hivi au kwa vitu mamako ndo hayupo. Haya.
Doli. Shoga yangu. Umepotea. Uonekane, yani shoga yangu toka uolewe hata salamu nakwambia tutafutane hivi kweli?
Nimepotea shoga yangu, wewe acha. Si unajua mambo ya ndoa tena. Toka nimeolewa hujaja hata kusema, yani hata kunipigia simu uje nyumbani kuja kupajua kweli toka tumeachana kwenye shughuli.
Yaani mwenyewe umenisusa, usinilaumu mimi. Wala mimi sipaswi kukulaumu wewe. Cha muhimu ni leo tu hapa tumekutana tujue tunafanyaje. Hilo swala la kuja kutembeleana sio la kulaumiana. Sijui unaelewa shoga yangu, hapa tumekutana tujue tunafanyaje. Kama unaanza kwenda kwetu au unaanza kwenda kwako.
Haya, cha msingi hapo twende ukaanze kwangu kwanza na ukamjua shemeji yako. Usije ukakutana na shemeji yako huko mkaanza kushikana shikana huko, mimi sielewi.
Jamani na wewe.
Ah.
Haya sawa.
Mwenzangu hivi ni kidonda kushirika kwanza.
Sawa basi tuondoke.
Haya, twende na.
Mambo zenu?
Poa vipi?
Safi tu.
Uko poa?
Safi, naona umeadimika sana.
Nipo.
Mpaka nimekumisi yani.
Yaani mimi kabisa, yani mimi ndo yani sikwambii.
Da. Na safari ya wapi?
Tumeenda nyumbani hapo, mgeni anaenda kupajua.
Ah, shoga yako nini? Toto white.
Akanyoa.
Shoga yako mzuri dada. Ah. Dada mambo.
Usijali shoga yangu, si unajua na nini kaka yangu tu, sijala la nini. Kaka, kwa hiyo.
Ah, basi wewe mimi niwaache nielekee hivi.
Haya poa.
Ah, basi baadaye.
Haya, haya.
Kaka yako kweli au ndo nanificha mie?
Kaka yangu yule mambo yake najua mimi mwenyewe.
Sasa mbona umenikataza sinisalimie?
Unanijua? Ah, mambo yake yenyewe najua mimi mwenyewe. Kaka yangu mimi yule hata hajatulia na ameoa sasa kwa taarifa yako.
Yaani shoga yangu, bora hata tumekutana. Maana nina kitu mwanzo kimenikaa hapa. Nakwambia nina huyo bwana wangu ananisumbua. Unajua ananisumbua? Yaani kila ninapoenda kwake lazima anifukuze. Mara anipige, mara anitukane, yaani ananifanya kama mbwa. Yote kwa sababu mimi nampenda, sijui mwenzangu hanitaki, yaani hata sielewi hapo unavyoniona. Yaani nipo njia panda, sijui hata nifanyeje.
Lakini wenzako kwenye zama hizo tushatoka za kung'ang'ania wanaume. Na kati wataalamu wamejaa wengi, shoga yangu wewe bado tuna yaani hivi hivi tunahangaika.
Kwa shoga yangu unanisaidiaje? Maana mwenyewe sielewi, unajua sielewi. Naomba tu msaada wako.
Cha kufanya ni kwamba mimi mwenyewe mpaka unaona nipo kwenye ndoa sijakaa bure shoga yangu. Kilwa ndo nilipoenda. Huyo Hamimu hapa si kila mnadi swala wala la mwazini.
Kwa shoga yangu unanisaidiaje? Maana mwanzo hapa ni sioni mbele wala nyuma, nipo katikati.
Basi wewe mbele utaona shoga yangu, sijali wala nini, tafuta tu nauli. Twende Kilwa kule.
Basi ngoja, maana leo hapa nilikuwa na safari ya kwenda kwake. Kwa hiyo nikienda, kitakachotokea huko nitakuja kukupa jibu.
Ndio.
Tutaenda.
Usijali, imeisha hiyo.
Ah, sawa.
Hiyo imeisha kabisa.
Shoga yangu mimi nakupigia.
Ah, we mjini hapa bila kujiongeza utatoka.
Haya bwana.
Wewe mwanamke mbishi wewe, mudi nini? Mudi nini? Nilikwambiaje?
Sasa nilikwambiaje nini jamani, lakini
Kwa hiyo wewe si nilikwambia sikutaki?
nifanyie hivyo.
Nisikufanyeni. Kwani mimi nafanya nini hapa? Nilishakwambia mara kibao, hii sio mara kwanza. Sikutaki. Sikupendi. Yaani sitaki kuwa na wewe. Na mimi nina mtu wangu, na mpenzi wangu nataka nioe. Wewe mwenyewe unajua mimi nataka nioe. Alafu unakuja unanisumbua sumbua. Mara kibao nakwambia sikutaki, achana mimi, wewe hapo ondoka.
Moja lakini mwenzangu.
Usinishike, usinishike. Sikia, ongea huko huko mbali. Wewe usipige uchulo huo bwana. Hebu toka kwanza, hebu toka ondoka.
Mudi, penda.
Afu wewe usiniletee uchulo.
Mudi usinifanyie hivyo lakini.
Mbona upumbishi wewe unataka nikupiga? Haya, inuka ondoka. Nisha, inuka ondoka bwana, mbona hivyo? Alafu sikia Nisha, hii mara mwisho. Hapo usivuke. Umeona hapa? Hapo ukivuka sasa hivi nakupiga. Hebu ondoka. Usitaki tukalishe majirani hapa. Hebu toka bwana. Alafu sikiliza. Sasa hivi ukija tena hapa nikikuona nakuona nakuona wewe nakupiga na panga. Mimi nishakwambia sikutaki. Tena
Nitakuja tu.
kapende mudi wengine huko, mudi kibao tu unanipenda penda mimi. Mimi naweza kupenda nani mataira kama wewe.
Dr. Mansur, huu mguu umekuja kwako hapa. Yaani nimetoka kazini kwa kusema hapana, lazima nipite kwa Dr. Mansur nikuelezee kinachonisibu. Ndugu yangu, kuna swala moja linatatiza. Unajua wakati namuoa mke wangu tangu chumba sikuwahi kuambia kama na mtoto nje. Alafu kibaya sasa, yule mwanamke nilozaa naye juzi ananiambia kwamba kesho ananiletea mtoto asubuhi. Sasa nikaa najiuliza nitaanzaje kumwambia mke wangu, kwa sababu sio kumwambia na mtoto, lakini na binti mkubwa ana miaka 11 na sasa hivi kuna darasa la 5, lakini babake ananiambia hiyo ni damu yako, kaa nayo. Sasa nikasema sasa ni hatari hii, lakini nikasema hapana, ngoja niende kwa Dr. Mansur, labda nipate mawili matatu nijue jinsi gani cha kufanya.
Rafiki yangu, kwani tatizo nini? Yule si mwanao?
Ndio
Damu yako huwezi ukaikataa. Kwa hiyo cha kufanya, nenda nyumbani, muite mkeo uweze kuzungumza naye, na imani mkeo atakuelewa. Alafu haya pia ni makosa yako. Kabla hujaoa nilikushirikisha hili wazo, ila ulilipuuza. Nilikwambia muite shemeji, mueleze kabla hamjafunga ndoa. Sijui kwa nini ulipuuza rafiki yangu.
rafiki yangu, nilikuwa naogopa kwamba ataniacha, yaani hata kubali kuolewa na mimi.
Okay, iko hivi, wewe nenda nyumbani kazungumze na shemeji. Yaani kutokana na uzuri wa shemeji na imani hata roho yake itakuwa hivyo hivyo nzuri. Natumaini atakuelewa.
Basi sawa rafiki yangu Dr. Mansur, nashukuru sana kwa ushauri mzuri. Basi ngoja niende, kitakachotokea tutakutana kazini, nitakwambia.
Basi sawa, lakini ungesubiri hata chakula kidogo ndani.
Hapana, hapana, hapana pressure.
Usiwe na pressure.
Basi ngoja mimi nikuache rafiki yangu.
Basi haina noma, ngoja mimi nikusindikize kidogo.
Da. Msalimie shemeji.
Ah, basi usiwaze.
Haina shida.
Wow. Leo mapema.
Leo mapema.
Karibu kae. Za kazini.
Salama kwema.
Sijambo, namshukuru Mungu, nilikuwa naandaa hapa mambo ya kupika, si unajua tena.
Mke wangu bwana, kuna kitu kinanisumbua sana kichwa na sijui nifanyeje.
Kitu gani?
Mwanzo sikukwambia ukweli wakati nakuchumbia mpaka tumeoana, sikukwambia ukweli kwamba mimi, yani kiufupi, mimi na mtoto nje tu.
Unasemaje wewe?
Mimi na mtoto nje, alafu kibaya zaidi Mama yake ananiambia kesho anaweza kumleta nyumbani kwangu.
Kwa mmekaa huko, mmekubaliana, mmeamua mlete mtoto hapa kwangu, si ndio? Kwa mimi saizi nimekuwa mlea watoto. Si ndio?
Lakini ni damu yangu ile.
Kwa hiyo kama damu yako, kwa na mimi nitakaye mzaa sio damu yako? Eh?
Lakini
Au
lazima aje mke wangu, utanisamehe kwa, lakini mtoto lazima aje. Yaani mtoto wangu lazima aje. Nilishindwa kukwambia tangu mapema, ndio maana nashindwa kujielezea vizuri kwa sababu nimekukosea sana mke wangu kuhusu swala hilo. Ndio maana nakuomba radhi uweze kumpokea mwanangu kesho.
kwa hiyo ulivyokuwa unanioa mimi, kwa nini usiniambie muda mrefu kama una mtoto? Au ulipanga hivi mimi ninavyotoka hapa naenda kuambia wazazi wangu, naanzia kuwaambia wapi kama una mtoto? Na kwa nini umenificha? Kwa nini?
Lakini mke wangu, ile ni damu yangu, damu yangu kabisa ile. Ni mwanangu wa kumzaa. Sasa nilishindwa kukwambia kwa sababu haya mambo huwezi kukurupuka. Basi mke wangu, ngoja nikapumzike.
Unapumzika, unapumzikaje sasa kwa mfano? Kwa hiyo hapa ndo tumeamaliza, kwa hiyo ulishajiandaa, si ndio?
Sasa ina shida. Mwanangu umenifanyia surprise. Umekuja na nani?
Nimekuja na bodaboda peke yangu.
Kabisa. Sasa nisubiri pale ili tuende nyumbani. Sasa kakae pale.
Kabla yote, shikamoo.
Mwanangu marahaba mwanangu. Njoo kama njoo. Njoo. Wewe Samia.
Abe baba.
Wewe sema mama wako.
Nisamehe baba, nimesahau. Shikamoo.
Ah, mke wangu, mbona sasa kwa mkia? Itikia basi. Dori.
Ndio mimi nilikuwa nimejua.
Usinitie vituko mbele ya mwanangu. Sawa? Hii ni damu yangu hii.
Kwa hiyo mimi na kwa hiyo kama damu yako mimi nikusaidie nini? Si damu yako wewe, damu yangu mimi eh?
Mwanangu. Chumba chako hichi hapa hiki. Sawa? Na huyu ndo mama yako nimekwambia. Unakumbuka?
Mimi sina mtoto. Yaani ukae ukijua mimi sina mtoto. Ulivyonioa hapa nimetoka kwetu kule sijaja na mtoto. Nimekuja mimi mwenyewe. Kwa hiyo ikae akilini mwako. Sijui unanielewa?
Dori, usinichanganye, niko ndani.
Mimi nilikwambia nina safari, kwa hiyo nataka niondoke sasa hivi. Kwa hiyo utajua na wewe na wewe mwanao. Mtaishije mtajua nyinyi wenyewe.
Dori, unaletea vituko baada ya damu yangu kuja, si ndio?
Vituko, kwani wewe ulikuwa hujui ulivyokuwa unaleta au ulikuwa unaita vituko?
Okay, sawa, nenda. Tutawasiliana.
Wasiliane na nani? Wasiliane na mimi? Wewe mtoto, sikiza nikwambie. Tena naomba unisikilize kwa makini. Mimi sio mama yako. Si umetoka huko ulikotoka umemwacha mama yako huko? Huyo huko ndo mama yako. Mimi sio mama yako. Tena ukome kuniita mama. Sijui unanielewa eh? Mimi silei yatima. Kama mama yako alikutelekeza huko, kama mmeokotana wewe na babako huko, sio mimi mama yako. Nikirudi naomba nisikukute.
Hongera. Ati naondoka, nikirudi nisikukute nyumba kajenga babako mzazi.
Wewe jifanya una majibu, si ndo babako alivyokuambia unijibu? Alafu sinaga tabia ya kujibishana na watoto wadogo kama wewe. Sijui umenielewa?
Ungekuwa una tabia ya kujibishana watoto wadogo kama mimi, ungenyamaza kimya.
Wewe kelele tena, funga lile bakuli lako, sijenga kutia makofi sasa hivi.
Jaribu.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Sasa nini? Hivi ni mumewe kajua au kaamua tu kuniblock au ana mwanaume mwingine? Au hapa mtandao, hapa mtandao. Doli mimi hapa.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Doli na matatizo gani? Eh? Kama nipendi niambie tu. Ila no, Doli hawezi akanifanyia hivi. Itakuwa mumewe kajua, kamnyang'anya sio simu. Ila fine, nitafuta kwa mwenzangu.
Halo. Za sasa hivi. Kwema. Uko? Ah, sikia basi. Mimi ndo nataka nije huko kwako maana mama nishamuaga. Kwa hapa nilipo nipo njiani nakuja kwako. Ah, basi sawa usitoke. Eh. Haya poa. Wow.
Oh, jamani.
Kama.
Doli mpenzi. Niambie. Hii leo kwangu hii. Vipi lakini? Kwema.
Kwema kabisa.
Nikumisi sana.
Mimi pia.
Twende ndani. Tuongea ndani bwana. Twende ndani. Jamani. Hebu kwanza.
Yaani kwa hiyo muda ushaanza kuvurugwa, si ndio?
Sasa unanicheka nini sasa? Nini sasa? Mimi kabla sijakwambia jambo langu unanicheka. Haya, niambie unanicheka nini? Brother unacheka.
Ndio maana kwamba hivi uowe, oa, angalia chini. Kwa nini umevaa hivi?
Kuchanganyikiwa kaka. Ngoja nikwambie kwanza afu utajua kwa sababu gani kimetokea hiki. Jana mdau nakupigia simu. Bwana yule shemeji yako amekuja.
Kaja kwako.
Yule nilokuambia nataka tuoe amekuja na ana muda.
Baba. Hivi.
Maanake ana siku hizo tatu amesema tuondoka. Sasa niko na bora nikufuate ili mradi twende ukamuone kabisa.
Wewe sasa kabla sienda kazini nipite kwako kwanza nimuone shemeji. Nikishamwona shemeji ndio niende kazini.
Yani hapa sasa hivi kazini
Tumemaliza.
au sio?
Ila ahadi sintokaa sana. Haina shida. Haina shida.
Basi sasa
Subiri kwanza. Dokta, sikiliza, nitachelewa kama nusu saa hivi, kuna sehemu napita ila nitakuja, lazima nije. Haya dokta.
hilo limeisha au sio?
Hiyo limeisha.
Basi twende
Kaka, naona shepu.
huku kaka, unaanza kuniteka huku.